Tu Mungu anaweza akakutendea na ukadhani ni shetani, kumbe ni Mungu. Mtume Paulo akisema shukuruni kwa kila jambo, anamaanisha yalimkuta. Kuna saa alilaani, kumbe ni Mungu. Unahitaji kujinyonga kwa sababu kuna mtu ambaye umekuwa naye kwenye mahusiano ya urafiki miaka mitatu minne, amekudampu mwaka wa nne, unasikia anaoa na anatoa mahari na hakukuambia, umeshtukia kwenye status, unaenda kunywa sumu. Huo ni ujinga. Mungu amekuepushia tatizo. Badala ya kujiua, katoe sadaka kanisani, mwambie Mungu asante, maana ninakujua ni Mungu mwenye upendo, unanipenda kweli kweli, huwezi kuniumiza. Miaka yote mitatu tunaahidiana na huyo mtu, ameamua kunidampu mwaka wa nne, na we ni baba na unanipenda, najua una makusudi mema, kuna mauti umeniepushia hapa. Mmesikia huyo jamaa kule kwetu kanda ya kule, ambaye ni jana kama sio jana, amevamia mama mkwe. Kwanza ameua mama mkwe, amekatakata mke, na yule mke wake anasimulia, iko kwenye ITV, akielezea jinsi alivyopona na hisi ni kwa sababu yule mama alijidai kama vile amekufa hivi, jamaa akajua ameshamaliza. Kuna mengine Mungu anakuepushia, una habari. Acheni kuwa ving'ang'anizi kwa kitu ambacho ndani ya roho Mungu anakuwashia taa nyekundu. Vijana mpo? Nimeingilia darasa la Mtakatifu nane Mwashinga. Ukienda kuposa nenda na Yesu.